Sana kwa ajili ya madhabahu hii. Niliumwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 10. Nikawa nimeumwa mpaka mwezi wa kwanza tulivyoanza ule mfungo, nikaendelea na mfungo mpaka nikamaliza nikiwa naumwa. Baada ya hapo nilipimwa nikawa nimepona mara UTI, mara vidonda vya tumbo, mara kifua. Kwa baada ya hapo nikapata nafuu, lakini kifua kikawa kimenisumbua kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo dawa zikawa zimeshindwa zote nilizokuwa natumia.
Hebu tuambie kila ambacho Yesu alitenda.
Baada ya hapo dawa zilivyoshindwa, kuna dawa fulani ambayo niliandikiwa na dokta.
Dawa zote zikafeli. Alafu
Baada ya hapo sasa ndio nikawa nimemlilia Mungu, nikamwambia Mungu nimefika mwisho hapa nilipo, siwezi tena. Kwa hiyo nikawa nimemwekea Mungu nadhiri kwamba Mungu ukiniponya nitakutolea ile hela ambayo nilikuwa nanunulia dawa, maana dawa niliyoandikiwa mara ya mwisho ilikuwa inauzwa ghali sana na nikawa natumia na ikawa hainisaidii. Kwa hiyo nikamwambia Mungu kwamba ukiniponya nitakutolea hiyo hela madhabahuni.
kwa hiyo Yesu amekuponya.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaja hapa, ilikuwa mwezi wa 5.
Yesu amekuponya.
Amen.
Amen. Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Asante. Washikie mic. Barikiwa, Yesu ametenda. Wa pili, Shalom.
Shalom. Mimi nimekuja kumshukuru Mungu leo kwa sababu nilikuja hapa nikiwa naumwa. Nilikuwa siwezi kutembea, nimelala miezi 7. Nilipokuja hapa nikaendelea kupona, nikaendelea kupona, nikaja nikaenda kwenye ile mafundisho ya ubatizo. Ilipofikia siku ya ubatizo mimi nilisoma kama bubu, sina hata daftari wala sijui kusoma. Siku ile ya ubatizo nikaja hapa nikaanza kuona ubaoni, nikamshukuru Mungu.
Hebu mshangilie Yesu.
Sasa hivi naweza kusoma neno mwenyewe bila kumwambia mtu nifungulie.
Haleluya.
Naweza kuomba kwa muda mrefu.
Mshangilie tena Bwana, mshangilie tena Bwana.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Aha.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa kuwafungua ndugu zangu walikuwa wapendi ibada. Nakumbuka kwenye mfungo wa siku 21 mwezi wa pili nikawa nimeandika Mungu ndugu zangu waokoke. Mdogo wangu wa kiume alikuwa mlevi mkorofi, lakini baada ya hapo nikawa naendelea kusimama kwenye maombi. Sasa hivi anaenda kanisani, ameokoka, ameacha pombe, bangi.
Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Amen.
Na mdogo wangu mwingine wa mwisho wa kiume ameokoka wiki hii, na dada yangu alikuwa mbishi wa ibada, siku hizi anakuja kwenye maombi mwenyewe. Namshukuru Mungu pia, sikuwa na chochote cha kufanya.
Hebu mshangilie tena Yesu.
Na pia namshukuru Mungu kwa kunipa mtaji na kuanza biashara, maana sikuwa na kazi wala chochote, lakini kwa sasa nimeanza biashara na inaenda vizuri kabisa.
Haya makofi hayamtoshi Yesu, mshangilie Yesu. Aha.
Shalom. Shalom. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu amenitendea mambo makubwa. Jumanne pita mtoto wangu alirudishwa shule kwa sababu ya ada. Jumatano nilikuwa naye hapa kwenye ibada ya kuvuka, Ijumaa na Jumapili pia nilikuwa naye. Lakini Jumamosi usiku nikasikia kumwambia mtumishi, nikamwandikia message nikamweleza habari ya mtoto wangu. Nikamwambia naomba useme neno tu, najua mtoto wangu atakwenda shule na nahitaji Jumatatu aende shule. Mtumishi alinitumia message akasema, ninatamka kwa jina la Yesu kwamba upate Mungu neema maalum ya Mungu, upate pesa, lakini mtoto apate ufadhili aendelee kusoma bila kukwamishwa. Jumatatu nikainuka nikampeleka shuleni. Nilikuwa na 50,000 tu, lakini nikasema siwezi kwenda kutoa hii pesa, ngoja niende kwanza nikaombe. Nikafika shuleni, mkuu wa shule akakataa kabisa. Wakati mimi naingia kwa mkuu wa shule, kuna mama alikuwa pale nje. Aliponikatalia akasema siwezi kuingiza mtoto darasani bila risiti. Nikatoka nikasema basi acha hii 50,000 niende tu nikalipe, basi niwaletee hata risiti mwanangu aingie darasani kwa sababu ni darasa la 7. Nikaondoka nikamwacha mtoto pale. Yule mama alipoingia, kumbe alikuwa yeye anahamisha mtoto wake, lakini alishalipa ada ya mwaka mzima. Baada ya kuingia
Wow. Mshangilie tena Bwana, mshangilie tena.
akawa yeye hataki kurudishiwa ile pesa ya ada, lakini akauliza kwa habari yangu, akaambia huyo mama ametoka hapa hana ada, anadaiwa bado hajamaliza ada na mtoto wake ni huyo hapo nje. Alipotoka akamuuliza mtoto, mama yuko wapi? Akamwambia ameenda kulipa. Akaingia kule kwa mhasibu akunikuta. Basi akamwambia mkuu wa shule, nataka hiyo pesa ya ada niliyolipa mimi ihamie kwa huyu mtoto.
Wow, wow. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Amen.
Basi wakati huo ananitafuta nikiwa narudi tena shuleni, nimeshatoka kulipa, tukakutana naye akanipa hiyo habari. Nilichosema rohoni mwangu nikasema neno la Mungu limetimia, kwa sababu mtumishi alitamka ufadhili. Nilikuwa nafikiri kwamba mfadhili labda atatoka sijui Marekani, sijui ni mzungu, lakini saa hiyo nikasikia tu kwamba mfadhili aliyetamkwa ndio huyu. Kwa hiyo neno limetimia.
Wow, mshangilie tena Bwana, mshangilie tena. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema tena kusimama katika madhabahu hii. Nakumbuka mwezi uliopita nilikuja kumshuhudia Bwana Yesu mahali hapa. Mtumishi akasema kuna ndoto ulikuwa unaota unafunga ndoa. Ni kweli mwaka 2010 nilikuwa naota ndoto nafunga ndoa, lakini sikuelewa ina maana gani. Katika ndoa yangu nilikuwa sina amani. Mtumishi alivyomaliza kuniombea mahali hapa, ndoa yangu ilipata amani. Ushuhuda wa pili.
Hebu mshangilie tena Bwana. Mpe Yesu makofi ya juu. Labda nikwambie maana ya kushangilia mtu anaposhuhudia. Kwenye overflow mnanisikia vizuri? Mtu anaposhuhudia alafu ukashangilia, maana yake unaicommand, unaiamuru neema ile ile iliyomtendea ikutendee. Maana yake yeye amesema Mungu ameipa ndoa yake nini? Maana yake kama ndoa yako na wewe ni civil war, ni vita vya ndani kwa ndani, unaweza inawezekana imekuwa dafu, kama unaweza kuchukua hiyo neema. Hebu shangilia Bwana wa amani. Haleluya.
Ushuhuda wa pili hapa hapa akasema mume wako anauma mguu kwenye goti. Ni kweli alikuwa akunji mguu wake hivi.
Yaani hayo nakueleza ibadani. Nakueleza nikiwa ibadani.
Hapa ulikuwa nilivyokuja kushuhudia, nilivyomaliza kushuhudia ukasema mume wako akunji mguu wake vizuri. Ni kweli Hapana, hajawahi kuja.
Aliwahi kuja hapa mume wako? Amwahi wa shosti?
Hapana.
Then God loves you.
Ulivyosema hivyo, mume wangu ni kweli alikuwa akunji mguu, yani alivyokuwa na kunja. Alivyokuwa na ukunja hivyo alikuwa huwezi kukunjika hivi. Ulivyoniombea mali hapa, nilivyoenda nyumbani alivyotoka safarini akasema mguu wangu umepona, namshukuru Mungu.
Hey, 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 hey. Hebu mshangilie Bwana. Unajua mimi kuna vitu na mimi huwa napenda kumhakikisha Mungu. Ulikuwa na picha yake hapa?
Hapana, sikuja na kitu chochote.
Kuna mhudumu alikuwa mueleza kwamba mume wako yuko hivi?
Hapana, sikusema mtu yoyote. Sikumwambia mtu yoyote.
Okay, na kama ufunuo ni uongo, sikapona.
Na alikuwa yuko safarini, hakuwa nyumbani.
Tusikie?
Na alikuwa yuko hapa Arusha, alikuwa safarini kikazi.
Mamangu, kwenye ulimwengu wa roho hakunaga mipaka, hakunaga mikoa. Wote tuko kwenye kiganja cha Yesu. God bless you. Thank you. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na mdogo wangu alikuwa amemaliza askari pori, amekaa miaka miwili.
Askari pori.
Yeah. Amekaa miaka miwili nyumbani bila kupata kazi. Kila kitu interview anafaulu, lakini akirudi kazi hapati. Mtoto alikata tamaa. Nilijitahidi kupambana na maombi, kila siku nakuja kwenye madhabahu namwombea. Namshukuru Mungu, mwezi wa 5 mwaka huu amepata kazi.
Hey. Hebu mshangilie tena Yesu. Haleluya. Kama unahitaji muujiza, mshangilie Yesu. Makofi ya juu. Piga kelele. Wow.
Ushuhuda wa pili, mwaka jana mwezi wa 11 nilipata tatizo la kuzimia usiku na ng'ata ulimi. Kwa napokuwa sehemu nimelala nakuta nimetokwa na damu.
Wewe ulikuwa na, hebu tu ngoja tuonyeshe ulikuwa unang'ataje ule.
Nilikuwa nimelala naye, alikuwa dada yangu, kwa nikiamka alikuwa ananiambia, maana ilikuwa ile hali ikinipata nakuwa nahangaika kitandani. Kwa hiyo ananiambia nakuta nang'ata ulimi, damu zinatoka. Kwa hiyo nilikuwa napata uhakika, maana nikiamka akinieleza nakuta nashindwa kula, maana nakuwa nimeng'ata, siwezi kula kitu cha moto, inabidi nijitahidi labda kunywa maji au chakula kikiwa kimepoa.
Unakuta damu.
Ile hali ilianza mwaka jana ghafla, mwaka huu kaendelea. Nikienda hospitali wananiuliza, nashindwa kuwaeleza. Walishindwa madaktari wanisaidie nini. Nilijitahidi pia kuja kwenye maombi, namshukuru Mungu ile hali imeisha. Huu ni mwezi wa 3.
Wow. Makofi ya juu. Yesu atendaye bure.
My God. Wow. Hebu endelea kumshangilia Bwana. Piga kelele. Hebu mshangilie Bwana. Wewe shangilia, tushangilie, tushangilie. Yes. Baraka mbele, baraka.
Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe, asifiwe.
Yes.
Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe Yesu. Ametenda maajabu huyu Yesu, asifiwe, asifiwe, asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe Yesu. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe, asifiwe, asifiwe. Baba asifiwe, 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 asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe. Asifiwe, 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 asifiwe. Ametenda maajabu ya kushangaza, asifiwe Yesu.
Sit down, man. Sit down, sit down, sit down, man. You haven't seen anything yet. The best is yet to come. Ngoja na mimi nimbariki Glory. Yesu wa baraka.
Wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa milele, Yesu wa uzima, Yesu uko hapa, tunakupenda, twakuamini. Yesu wa milele, Simba wa Yuda, mwanzo na mwisho. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka.
Ah! Jamani, Glory. Mungu ameipokea eh? Si bora huyu akipata hela. Hivi unajua maana ya kumtolea Mungu kwanza? Maana yake unaufanyia tohara uchumi wako. Alafu unamwambia Mungu wewe ndiye chanzo changu. Utaendelea kupata.
Nikasema hii ni ya Mungu, ngoja nimtolee Mungu. Hiyo ingine nikaenda sasa dukani nikamwambia Mungu amesema leo nakunywa na kula, nikaenda nikanunua nyama nikala.
Amen. Amen.
Nikanunua na Mchele nikapika, sijapika tena huo ugali, maana Mungu nilisikia ananiambia utakula na utakunywa leo. Nikamwambia Mungu asante, maana nimepata nauli na hii ulichonipa leo itakuwa ni mfululizo, sio mwanzo leo na haitakuwa mwisho. Sitaomba tena na.
Thank you. God bless you. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen, amen.
Ninamshukuru Mungu sana wa madhabahu hii na mtumishi wake pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yangu yote sikuwahi kuwaza kwenye akili zangu kwamba naweza nikamiliki shamba hata eka moja. Lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii mwaka huu. Mtumishi wa Mungu siku moja alisema katikati ya kiangazi wewe ndio utastawi.
Amen.
Kweli nimemuona Mungu katikati ya kiangazi. Mungu amenipa heka 10 Arusha hii.
Eka 10 sio Somalia. Mkoa gani?
Arusha. Na tena eka 10 tena kwa bei rahisi.
Eka
Ninamshukuru Mungu sana.
Alright. Ni mwaka wa kufanyaje? Na miliki hazina jinsia. Wanawake, nunua shamba, jenga, miliki. Hey! Mafanikio ya ufalme hayana jinsia. Mwanamke, nunua hayo mashamba haraka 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 haraka.
Napenda kusema mwanaume unayeingia hapa au mwanamke unayeingia mahali hapa, maanisha nguvu za Mungu zipo, utatoboa tu.
Oh! Thank you. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani msione inafurahi hivi. Niseme kwa kifupi, sijui kwa kirefu, ni kwamba nilianza kumfuatilia Mwalimu Onesmo ili anaelezea air multiplication, kuzidisha kiungu, nikasemaje mimi katika ulimwengu wa mwili bado sijawahi kupanda ndege, kwa nini nisipande ya ulimwengu wa roho? Nikaamua bwana, nikaanza kufuatilia, naandika, nisitaki hata pointi moja inipite. Nikaifuatilia hapo, sijamuona ana kwa ana, nikasema kama hii anaelezea hii ndege iko hivi, mimi sitaki hata ulimwengu wa mwili, mimi ulimwengu wa mwili natembea zangu kwa mguu, katika ulimwengu wa roho nitapanda air multiplication. Ilikuwa Januari yo. Sasa bado sijamuona wala bado sijaja Pentecoste Kaloleni. Nikasema ngoja kwanza nijiandae, maana hata ulimwengu wa mwili sijui kanuni za ndege, ngoja nisikilize hili somo la air multiplication.
Ulikuwa umezoea toyo.
Nikasema ngoja nisikilize, likimalizika tu basi. Ilipomalizika ile somo lilifanyika Januari mwishoni, nikaamua kuja tarehe 1 mwezi wa pili, nikaenda pale Pentecoste Kaloleni, sikumkuta, lakini nikasema si ndege tu, kwani lazima umkute abiria dereva huyo huyo, labda dereva hayupo, huyu huyu mimi naenda naye. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili, somo lilikuwa linasema kuruka ukuta. Nikasema kumbe ndege haipandwi kabla hujaruka ukuta, maana yake lazima nitoke nyumbani nifike uwanja wa ndege. Nikaanza nikaruka ukuta. Somo lingine likaja likasema sijui nuruni, kujaza Roho Mtakatifu.
Okay, Yesu akafanyaje? Yesu akafanyaje? Mtoto wa Arachuga huyo. Mtoto akafanyaje?
Si ndio sasa kutembea nuruni, yani natembea nuruni, yani nikitembea.
Maisha yake yamegeuzwa sasa ni nuru. Hebu mshangilie Bwana. Thank you. Time. Chap chap.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya ile ibada ya kuvushwa.
Aha.
Amen. Hakika mimi nilivushwa.
Amen.
Nilishangaa sana nilipofika, ikawa ni zamu yangu. Yaani ule mstari ambao mwalimu aliuchora, mi kwangu sikuona mstari. Yaani niliona kama vile sijui niite ni shimo, sijui niite ni korongo ndefu sana, yani nyeusi, yani ilikuwa ina giza sana. Sasa nikawa najiuliza na narukaje hapo? Yaani kwangu mimi nilikuwa naona ni hatua kubwa mimi kuruka. Mara ya kwanza nikashindwa kabisa, na mwalimu nilikuwa namuona yani alikuwa na mwanga mkali sana, nilikuwa nashindwa kumtizama. Nikashindwa mara ya kwanza. Mara ya pili nikajaribu, Ikabidi anivute kwa mikono, lakini nikimtizama machoni, yani sioni sura yake. Yani alikuwa na mwanga mkali sana.
Aha.
Hatimaye nikaweza kuruka. Sasa siku hiyo hiyo baada ya ibada nikiwa narudi nyumbani, kitu cha ajabu kilitokea. Nikashuka kwenye aisi na tembea zangu kwenda nyumbani. Kukawa na nyumba ya jirani ambayo sijawahi kuingia. Kwa nikiwa nakaribia hiyo geti, kuna huyu mama mwenye hiyo nyumba akawa anatoka anapiga kelele, anaita kijana jirani, akawa yupo, akaniona akaniambia, Mama Suzi, hebu njoo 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 nisaidie. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna nyoka, njoo nisaidie kumuua nyoka. Nyumba ambayo sijawahi ingia.
Baada ya ibada hiyo sasa.
Baada ya ibada hiyo nikaingia, akanionyesha huyo nyoka. Muda nikamwambia sasa nenda tafuta mti ulete. Yaani nyoka ni mkubwa, nafikiri kama sentimita 50 au zaidi, wa kijani, na akawa ananyanyua kichwa. Basi nikaweza kumuua, nikamtupa. Sasa kutoka pale narudi nyumbani, nikawa najiuliza, hivi Mungu ni nini unataka kunionyesha? Nyumba ambayo sijawahi kuingia ndio naingia eti naenda kuua nyoka. Nikasema hapana, hii si kawaida. Nikafika nyumbani
Aha. Kuna maiki nyingine?
Nilipofika nyumbani nikakuta watoto sasa usiku, sasa wakati nalala, hakika yani usiku huo, yani kama kuna usiku ambao nilipambana sana ni usiku huo. Yani nilikuwa naona vitu vya ajabu, nilikuwa naona yani kama vile niko kwenye shimo kabisa. Kwenye shimo naita msaada, msaada, yani mtu anisaidie, niko mwenyewe kwenye hiyo shimo. Ghafla nikaona kamba. Nikawa navuta hiyo kamba nikaweza kutoka. Kwa hiyo hakika yani namtukuza Mungu sana.
Hebu mshangilie huyu Yesu. Makofi ya juu. Wow.
Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu na mtumishi wake. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya ile ibada. Na kama mama
Alafu kila mtu atoe sauti inayomtukuza, msifie kama unavyoweza kumsifia anavyokutendea wewe. Umenielewa? Kwa nini ametenda haya? Si kwamba hawa walikuwa na sababu ya kutendewa. Sababu ni moja tu, ili mimi na wewe hekaluni leo tuweke mikono miwili juu, alafu tumtukuze Yesu kwa kumaanisha. 1 2 3 go. Baba, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa matendo yako yanayotisha kama nini. Umetukuka Elishadai. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza, Baba tunakutukuza. Umetenda haya ili Yesu utukuzwe, ili Yesu utukuzwe. Sifa na utukufu zina wewe. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Umetukuka Elishadai. Baba, naungana na kundi la watu, naungana na mamia ya watu kushangilia ukuu wako, kushangilia matendo yako. Unastahili kusifiwa in Jesus mighty name. All right.